Jarishi masikini tajiri, yani wote sawa, uwe mwenye pesa ama mwenye hali duni, yani we msomi ama haujasoma, una wadhifa gani? Ama wewe ni nani? Afya ya akili, akili, akili MIREMBE, afya ya akili, akili, akili MIREMBE, afya ya akili.
Ni daktari wenu tena, nimekutana na nyie kwa mara nyingine, ikiwa ni siku nyingine. Habari zenu?
Salama.
Na tumaini langu wazima na wenye afya tele. Kuna mwenye shida, kuna mwenye tatizo?
Wote wazima,
Nakula vizuri katika hospitali yetu, mnashiba vizuri,
tunashiba vizuri.
Hakuna.
mnafurahi uwepo wenu hapa, na sisi tunafurahi tukiona mnaendelea vizuri, na tunaamini mkienda nje mtakuwa mabalozi wazuri wa hospitali yetu.
Eh.
Haya, leo ni wiki nyingine tena tunakutana na masomo yetu yale yale tunayoendelea nayo kila mwisho wa wiki. Na kama nilivyoelezea wiki iliyoisha, nani ana kumbukumbu ya kukumbuka kwamba wiki hii niliwaambia tunaendelea na darasa gani? Ehe, kumbukumbu.
Mdomo.
Kaa chini. Mwingine mwenye kumbukumbu, wiki hii tunaendelea na darasa gani? Mwingine? Ehe, Asha.
Tunazungumzia utambuzi wa vitu.
Vizuri sana, vizuri sana. Kaa chini. Mpigieni makofi Asha. Kama nilivyosema wiki iliyoisha na wiki hii alivyotuambia Asha, darasa letu linaendelea na utambuzi wa vitu mbalimbali na ufahamu. Lengo letu kuu ni kuangalia kumbukumbu yenu na ufahamu wenu toka tumewapokea mpaka hapa mlipo sasa hivi. Mnaendeleaje? Kwa kwenye utambuzi wa vitu kama tulivyofanya wiki iliyoisha, leo tutakuwa tunazungumzia utambuzi na kukumbuka mambo yanayohusu bara la Afrika. Kwa chap chap, kabla sijaendelea, Afrika ni nchi au bara? Nini? Afrika ni nini?
Afrika ni bara, sio nchi.
Sio nchi. Very good. Dunia ina mabara saba, Afrika ikiwa ni miongoni mwa yale mabara saba yanayopatikana katika nchi Afrika. Afrika ina nchi 54. Na katika nchi za Afrika tulitawaliwa na wakoloni mbalimbali ikiwepo Waingereza, Wareno, Wafaransa. Kila nchi ilitawaliwa na wakoloni mbalimbali. Lakini nchi ya kwanza Afrika kupata uhuru ilikuwa ni Ghana, imepata uhuru mwaka 1954. Kwa hiyo leo tutazungumzia marais wa kwanza wa nchi za Afrika ambazo walizipigania nchi zao kupata uhuru. Tunaanza na nchi yetu Tanzania. Imepata uhuru tarehe 9 Disemba 1961.
Yeah.
Je, chap chap ni nani anaweza akatutajia rais wetu wa kwanza kipindi Tanzania inapata uhuru mwaka 1961? Chap chap. Hiyo zumbukuku.
Alikuwa ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa shupavu.
Pigeni makofi. Tanzania alikuwa Julius Kambarage Nyerere. Tunaenda Zimbabwe. Zimbabwe imepata uhuru mwaka 1975. Nani anaweza kututajia rais wa kwanza wa Zimbabwe? Chap chap. Rais wa kwanza wa Zimbabwe, Junior.
Ni Maputo Lumumba.
Kwa umelala. Chap chap. Rais wa kwanza Wa Zimbabwe. Zimbabwe imepata uhuru 1975. Alikuwa anaitwa Robert Mugabe. Kumbukumbu yenu haiko vizuri. Lakini leo tunalizungumzia nchi ya mwisho kupata uhuru Afrika. Ilikuwa ni South Africa. Imepata uhuru mwaka 1992 kutoka kwa mkoloni Uingereza. Mimi ni daktari alafu mwalimu. Kutoka kwa mkoloni Uingereza imepata uhuru 1992. Je, ni nani anaweza akatutajia rais wa kwanza wa South Africa kipindi inapata uhuru kutoka kwa Uingereza 1992? Rais wa kwanza wa South Africa. Chap chap. Asha.
Mandela.
Very good, excellent. Mpigieni makofi. Mandela ndo alikuwa baba wa taifa la South Africa kipindi inapata uhuru kutoka kwa wakoloni. Nitawatolea picha, nahitaji kufahamu kumbukumbu zenu. Huyu anaonekana kwenye hii picha hapa ni nani? Kumbukumbu zenu. Chap chap. Zumbukuku.
Huyu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, shupavu wa Ruaka.
Very good, excellent. Huyu anaitwa Julius Kambarage Nyerere, ndo alikuwa mkombozi na baba wa taifa la Tanzania. Mwingine kwa haraka haraka nataka mumtambue huyu atakayeonekana hapa. Huyu atakayeonekana hapa ni mtu maarufu barani Afrika na duniani kote kwa ujumla. Je, huyu atakayeonekana ni nani? Chap chap. Huyu ni nani? Haraka haraka. Asha.
Dokta.
Ndio.
Huyo ni Abedi Amani Karume huyo dokta. Sema kwa halivong'aa hivyo na hiyo rangi. Yaani inahitajika umakini wa kutosha mpaka kumtambua huyo.
Mwingine nani anaweza kututajia chap chap? Huyu ni nani?
Dokta, huyo anakosea sana.
Junior.
Huyu bobu huyo dokta, yaani huyo hapo ni Robert Nesta Marley huyo hapo. Sema nini? Hapo umeona hapo kipindi hiko yani kabla hajakuwa na rasta hapo.
Mwingine haraka haraka. Zumbukuku. Naona unasikitika sana. Huyu ni nani?
Dokta, mimi nashangaa, hajui. Yote walioongea wamekosea. Huyu ni baba yangu, huyu baba yangu mzee Malilo. Kwanza nashangaa picha ya baba yangu ameipata wapi? Na wakati mimi mwenyewe mtoto wake kipenzi pekee hakuwahi kunipa picha babangu. Leo picha babangu ameipata wapi hiyo? Mimi nashangaa.
Tumekuelewa Zumbukuku, tumekuelewa. Picha ya mzee wako tutakurudishia, utaenda kuibandika nyumbani. Chap chap, tuokoe muda. Jafari, naona umesikitika muda mrefu sana.
Imeniuma sana kuiona hii picha.
Kwa nini umekuuma? Kipi kimekufanya kuumia baada ya kuiona hii picha?
Alikuwa shujaa, simba na mkombozi wa nchi zake. Aliisaidia nchi nyingi za Afrika na duniani kupata uhuru. Alikuwa Fiji Mashu Mwamba. Wakoloni wenyewe walikuwa wakimuona, yani wanapata wasiwasi mkubwa, wanajua leo kazi ipo. Taaluma yake ni udaktari. Alizaliwa tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 1928. Alisaidia dunia kupigana vita nyingi sana, na moja ya nchi ambazo alizisaidia kushinda uhuru wake ilikuwa ni nchi ya Cuba. Na pia alishiriki kama komando katika kikosi cha Navi akiwa kama komando mbobezi katika vita vya Majimaji vya Kinjekitile Ngwale, vita ambavyo ilikuwa ni risasi za wakoloni zinageuka kuwa ni maji. Katika taaluma hii Kinjekitile Ngwale alifanikiwa na kuwapiga wakoloni. Ndipo hapo alipoona aiibe ile taaluma ile na kuipeleka katika majeshi ya kijasusi ya Urusi.
Hapo katika sayansi ile ilikuwa ni kuzuia mabomu ambayo yapo angani na kuyapooza na maji. Bomu lolote linalokuja, iwe sijui ni bomu, iwe sijui ni John, iwe ni nuclear, mabomu yote yalikuwa yakiingia kwenye anga ya Urusi yanapoozwa. Ilipokelewa taaluma ile na iliwasaidia Warusi kupambana katika vita nyingi sana. Walifanikiwa kuzuia mabomu mengi angani na hakuna bomu hata moja lililoingia katika anga yao ya Urusi. Huyu si mwingine bali ni Ernesto Che Guevara. Alifariki tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 1967 na alikuwa na urefu wa mita 7.5. Umenielewa?
Hatujakuelewa.
Hapo mimi sijakuelewa.
Madeni na kuelewa ni vitu ambavyo vikai sehemu moja.
Nani afya ya akili, akili, akili milembe, afya ya akili, akili, akili milembe, afya ya akili.
Darasa letu mkapumzike kwanza, darasa letu tutaendelea jioni.